Chadema tunaitwa Bavicha. Ndugu zangu watu wa Karatu, kwanza hongereni, mna vibe kinoma, mna vibe lenu ni kubwa sana, linatisha. Naona watu wengi kama mchanga. Siku chache zilizopita yuko mtu nilimsikia mahali anazungumza, sijui aliyazungumza hayo aliyazungumza kwa sababu ni mjinga au aliyazungumza kwa sababu hajui. Alisema, alijaribu kuifananisha Chadema, mikutano ya Chadema na mikutano ya CCM. Sasa ni vizuri tu tunakumbushana, ukiona mtu amesema jambo hiyo kwa ujinga wake au kwa kutokujua, kumkumbusha au kumrekebisha sio kosa. Waswahili wanasema mbwa akizeeka huwa anapunguza uwezo wake wa kunusa. Sasa ukimsikia mtu anafananisha mikutano ya CCM na mikutano ya Chadema, maana yake mtu huyo anaweza akaa kazeeka, uwezo wa kutambua mambo madogo madogo akawa hauelewi. Mimi huwa nafuatilia mikutano ya CCM, huwa naangalia YouTube. Wao wakifanya mikutano yao shule zinafungwa. Alafu kuna Watanzania ni watu wa ajabu sana. Wewe unakubalije kupakiwa kwenye lori? Si kwetu Dodoma kule ng'ombe ndio huwa tunasafirisha kwenye malori. Sasa jana nimeona video moja, wako watu wanaenda kwenye mkutano wa CCM. Kwani nyinyi huwa muwaoni? Hapa wangapi mmeletwa na malori kuja kwenye mkutano wa Chadema? Sasa Mose akichukua hapa, wangapi wamekuja kwa nauli zao? Kwa hiyo yule jamaa, hii taarifa imfikie kwamba hapa hamna ng'ombe, hawa ni watu, hakuna aliyebebwa. Walioko hapa wamekuja kwa nauli zao, hakuna aliyewabeba. Lakini jambo lingine, ukiangalia mikutano ya CCM huwa ni kama si wako msibani, si wako kwenye jumuiya, si wako wapi, wanapanga viti. Yaani hapa ungekuwa mkutano wa CCM unakuta kuna viti vimepangwa hapa. Sasa hapa viti vimepangwa wapi? Kwa hiyo ukome, acha kufananisha Chadema na mambo ya kijinga. Ndugu zangu watu wa Karatu, sasa tusalimiane. Weka hivi kama mimi, tusalimiane. Kule nyuma vipi ndugu zangu? Nyinyi wachawi au? Watu wa Karatu nikiwauliza ngumi ziko wapi tusalimiane, naomba semeni hizi hapa. Ngumi ziko wapi Karatu tusalimiane? Sijasikia, Heche hajasikia. Yule jamaa alisema ili Chadema ijaze mikutano ni lazima Heche, sijui Sugu, sijui nani, Boniai, sijui kila mtu awepo ili Chadema ijaze. Sasa nataka niwaulizeni nyinyi watu wa Karatu, leo nyie mliokuja hapa, Heche yupo hapa leo? Watu wa Karatu, ngumi ziko wapi tusalimiane? Peoples! Lissu hajasikia kule Segerea. Hebu kunja ngumi tu wape nyingine tena. Peoples! Peoples! Nimesikia OCD yupo. OCD unapaswa kuelewa kwamba Chadema ni mpango wa Mungu. Hiki kilishavuka level ya kuwa chama cha siasa. Chadema ni imani, ipo kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo acha kihelehele. Wewe kama unataka siasa, vua hayo magwanda, njoo uwanjani tukutane, tutakupelekea moto utaamini. Jana niliongea naye vizuri kule Mang'ola, nafikiri tumemalizana huyo OCD wenu. Na sisi Chadema tunavyodai katiba mpya, tunataka tuwasaidie hata wao polisi. Kwa sababu unajua kwenye sheria za nchi hii hakuna sifa ya mtu kuwa mkuu wa wilaya. Yaani rais anaweza akamteua mtu yoyote. Yaani hata wewe ulioko hapo una sifa ya kuwa mkuu wa wilaya. Sasa mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye wilaya. Wewe OCD unaweza kumuona afande hapa na manyota mengi, afande. Unakutana na mtu anaitwa OCD, mjinga mjinga tu anaweza kama mtu anaitwa DC mkuu wa wilaya. Anaweza kaa tu ni mjinga mjinga kaokotwa huko kama mkuu wa wilaya. Kesho anakuamrisha tu kapige virungu Chadema. Kafanya hivi. Yaani wewe umekaa CCP, umesoma, unajua kazi yako ni nini au polisi, alafu yuko tu mtu kwa sababu yeye anaitwa mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, Anaweza akakuamrisha tu lolote wewe usidii. Kwa mkisikia Chadema tunadai katiba mpya, tunadai mabadiliko ya mifumo ya uendeshaji wa taifa hili, tunataka hata nyie kazi yenu ithaminike, mwe mna uwezo wa kufanya mambo yenu kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sio wawepo tu wahuni wanaweza wakawaambia lolote na nyie mkalazimika kufanya. Kwa hiyo mnatuelewa. Mkisikia sisi tunapigania katiba mpya, tunataka na nyie maisha yenu, hata hadhi ya kazi yenu, si ndio? Ndio tunachotaka. Na mimi nawashangaa si kwa nini mnashauriwa ujinga na nyinyi mnaufanya. Unajua CCM yanamuonea kila mtu. Siku hizi hawa polisi wameletewa kitu kinaitwa kikokotoo. Unajua maana ya kikokotoo? Yaani kikokotoo ni kwamba umeitumikia serikali miaka 20, miaka 30, unastaafu, wanasema wewe tuna wasiwasi na akili yako wewe. Hela yako ya pension hatukupi yote, tunakushikia. Tutakuwa tunakupa taratibu taratibu. Sasa si Chadema tunawaambia polisi, si Chadema tunawaambia polisi kwamba huu ni uhuni. Hawa watu wanawaonea, wanawaibia. Yaani nyie mtu una familia, una mke, una watoto, umelitumikia jeshi miaka 30, alafu unastaafu wanakuambia eti hela yako ya kutunzia. Hiyo ni akili matope. Sasa sisi tukisema hivyo tuna shida gani na nyie? Tunawatetea na nyie? Peoples! Peoples! Kabla sijaendelea, naomba nifikishe salamu za mzee mmoja, ni mfuatiliaji sana. Nyewe watu wa Karatu mlikataa CCM siku nyingi na mna watu wenye akili wengi sana kihistoria. Sasa huyo mzee ni mfuatiliaji sana wa mambo. Aliposikia anakuja Karatu toka jana nikiwa Mang'ora, akanipigia simu. Akaniambia ukifika Mang'ora akawaambia nawasalimia sana na wapenda sana. Na leo tena asubuhi akanikumbusha akasema nasikia una mkutano pia Karatu mjini. Ukisimama waambie watu wa Karatu nawapenda sana na nawasalimia sana. Pokeeni salamu za mzee wetu anaitwa Dr. Wilbrod Slaa. Amesema nikifika Karatu, pokeeni salamu za mzee Slaa. Amesema nikifika Karatu niwasalimieni sana, niwaambieni anawapenda sana. Afya yake kidogo imetetereka kidogo siku mbili tatu, lakini amesema anakuwa imara. Kesho na kesho kutwa akipata nguvu atakuja kuzungumza na nyinyi ndugu zake. Pokeeni sana salamu za mzee wetu. Ndugu zangu watu wa Karatu, Mwalimu Nyerere na wenzake walipigania uhuru wa taifa hili, sio kwa sababu mkoloni alishindwa kutujengea barabara, sio kwa sababu mkoloni alishindwa kujenga shule, sio kwa sababu mkoloni hakujenga reli, sio kwa sababu mkoloni hakutupa vitu. Tulidai uhuru, tulipigania uhuru. Wakina Nyerere walitaka uhuru kwa sababu binadamu anapaswa kujitawala, binadamu anapaswa kuwa huru. Ng'ombe ni tofauti na binadamu, punda ni tofauti na binadamu. Mmiliki wa ng'ombe ndo anayeamua ng'ombe aende akachunge saa ngapi na saa ngapi arudi kulala. Yeye ndo anayeamua ng'ombe alale wapi na zizi lake liweje. Lakini sisi binadamu tumetofautishwa na wanyama wengine na viumbe wengine kwa sababu Mungu ametupa utashi, Mungu ametupa akili. Leo Mwalimu Nyerere angekuwepo, leo angekuwepo, kama angekuwa hajapigwa risasi kama Tundu Lissu alivyopigwa risasi, basi angekuwa na yeye Segerea jela kama Tundu Lissu. Hamjanielewa, mtanielewa tu. Popote alipokuwa anasimama Mwalimu Nyerere alipenda kuzungumza vitu viwili, haki na usawa. Kitu pekee namfananisha, tabia pekee za Mwalimu Nyerere zinazofanana kwa kiwango kikubwa na mwenyekiti wetu wa chama Tundu Lissu ni wote ni waumini wa haki na usawa. Kokote anaposimama Lissu huwa anahubiri haki, huwa anahubiri usawa. Leo Tundu Lissu yuko jela kwa sababu tu CCM hawataki kusikia mtu anayesema haki au anayesema usawa. Hawataki kabisa kabisa kabisa. Ukizungumza haki wao ni adui. Ndiyo maana leo sisi BAVICHA tunao vijana wenzetu kwenye taifa hili, ukisema tu ukweli wanakuteka, ukiwakosoa tu wanakupoteza. Sasa hiki kizazi ni kizazi kingine sasa hivi.
Gen Z ni kizazi kingine tofauti kabisa, hakijawahi kuwepo duniani, kinasumbua duniani kote. Ni kizazi ukikiambia twende kinakuuliza wapi. Na CCM amekosa ushawishi kwa sasa kwenye taifa letu kwa sababu Watanzania wa leo sio Watanzania wazidumu fikra za mwenyekiti wa chama. Watanzania wa leo huwapeleki peleki, wanahoji. Juzi niliambiwa deni la taifa. Hivi nyinyi watu wa Karatu mnajua sasa hivi deni la taifa limefika shilingi ngapi? Kwa lugha rahisi, kila mmoja wenu hapa anadaiwa milioni 1 na laki kama 8 hivi. Kwa hiyo fanya hesabu, Watanzania mko wangapi? Zidisha mara milioni 1 na laki 8, ndio deni la taifa. Sasa Watanzania wa namna hiyo wakijua kwamba kila siku tunayo serikali inayokopa halafu mfukoni kwetu hakuna chochote, ni lazima wakukatae, ni lazima wakupinge, hutaweza kuwashawishi kwa lolote. Sasa nyewe watu wa Karatu, haya mambo niliyosema ya haki na usawa, Mwalimu Nyerere ameyazungumza sana. Leo naomba niwasomeeni hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1990. Kule Mang'ola niliwasomea kurasa fulani. Leo nyewe watu wa Karatu mjini na mimi nawatafutieni kipande chenu. Ukurasa wa 10. Hii ni hotuba ya mwaka 1990. Unajua ma CCM mengi hayasomi na hayafuatilii vitu. Wanamuita Mwalimu Nyerere baba wa taifa, lakini mambo yake hawataki kabisa kuyasikia. Sasa kwenye ukurasa wa 4 wa hotuba ya Mwalimu Nyerere mwaka 90, wakiwa wanamchagua mgombea wao rais na yeye akiwa anang'atuka kuwa mwenyekiti wa chama, alisema mambo yafuatayo, na nataka na nyinyi watu wa Karatu mjue ili tulikomboe hili taifa nini tunapaswa kufanya. Mwalimu Nyerere kwenye ukurasa wa 4 wa hotuba yake alisema hivi: utaratibu wowote unaowanyima wengi haki yao hauwezi ukaitwa demokrasia. Utaratibu wowote unaowanyima wengi haki yao hauwezi ukaitwa demokrasia. Zanzibar ya Disemba mwaka 1963 ilikuwa ina vyama vingi, lakini haikuwa na demokrasia. Na Waswahili wamesema, hayo sio maneno yangu, na huu ndio ushahidi wa kuambia maneno haya Mwalimu Nyerere angeyasema leo, haya majamaa yangempeleka jela. Na Waswahili wamesema, msikilize Nyerere anachokisema, baba wa taifa. Na Waswahili wamesema, wengi wape, usipowapa watanyakua wenyewe. Wengi wape, usipowapa watanyakua wenyewe. Tarehe 12 Januari mwaka 1964, wengi waliokuwa wamenyimwa haki yao kwa mbinu za kipumbavu, wao wenyewe wakajichukulia haki yao. Serikali ya Mapinduzi haikuwa serikali ya kuchaguliwa kwa kupiga kura, lakini ilikuwa ni serikali ya wengi ambayo waliipata kwa kukubali kujitolea muhanga. Na mimi nawaambieni watu wa Karatu, na mimi naiambia CCM, na mimi nawaambia Watanzania wote kwamba msifikiri, msifikiri, msifikiri Chadema itakuja kuwaambia nini cha kufanya Watanzania. Msifikiri aliyotokea tarehe 29 mwaka jana eti Chadema iliwaambia Watanzania wafanye. Hapana, Mwalimu Nyerere alishasema mwaka 1990 kwamba wengi wape, usipowapa watanyakua wenyewe. Na leo nawaambieni nyie watu wa Karatu, haki haiombwi, haki inatafutwa. Acheni utaratibu wa kudhani kila siku Chadema itakuja kuwafanyia jambo fulani, Chadema itakuja kupambana na CCM. Shughuli ya kupambana na CCM ni ya kwenu wenyewe. Mkiamua kuendelea kuteseka kuwa masikini, kaeni hivyo hivyo. Mkiona mmechoka na mateso ya CCM, chukueni hatua. Sisi kazi yetu Chadema ni kuambia ukweli, tunanyamaza. Umasikini mlionao sio mpango wa Mungu. Umasikini mlionao sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nyie watu wa Karatu mmebarikiwa kila kitu. Nimeenda jana kule kwenye ile bonde la Eyasi, kila kitu nyie watu wa Karatu mnayo. Mnao utalii. Jana nimeambiwa mna gesi sijui helium ipo. Nimeenda kuangalia kule kilimo cha vitunguu maji, nimepishana na malori yanatoka Kenya. Mungu kawajalia ardhi, mnalima mbaazi.
Lakini leo wamewaandalieni utaratibu, wana kitu kinaitwa stakabadhi ghalani. Mfumo wowote usiomsaidia mwananchi kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine, huo ni ujambazi, huo ni wizi. Stakabadhi ghalani kingekuwa ni kitu cha maana, wananchi mlipaswa kunufaika na huo mfumo. Kabla ya mfumo mlikuwa mnanunua mbaazi zenu 2000. Leo ameleta stakabadhi ghalani unanunua 700. Sasa stakabadhi ghalani ni nini kama sio ujambazi? Yaani kulima ulime wewe na mke wako na watoto, unapalilia wewe, shamba lako unalitunza mwenyewe, ukivuna wao wanasema ndo wana akili kuliko wewe, eti leta hayo mazao yako tukutunzie na tutakuuzia. Hiyo ni akili matope? Halafu unakutana na mtu anasema tunamwachia Mungu. Unamwachia Mungu au unafikiri changamoto mlizonazo mtazitatua kwa kwenda kanisani au misikitini? Unafikiri shughuli ni swala la Mungu kutusaidia? Mungu ana kazi nyingi, hawezi kudili na huo ujinga. Yaani mkizani nyie Karatu changamoto za maisha yenu atazitatua Mungu, mtajidanganya mpaka siku ya mwisho. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa uwezo. Hii shughuli ya kushughulika na ma-CCM ni jambo lililoko mikononi mwetu. Hawa watu tunapaswa kushughulika nao wenyewe, sio Mungu. Mkitegemea Mungu ila litakuja kutokea milele na milele. Ndio maana sisi tumekuja kwenu Karatu, na mimi sijaja kuwafundisheni siasa watu wa Karatu. People, kwa sababu nyie najua ukweli mnaujua, mnaujua siku nyingi. Nyie CCM, kama ambavyo sisi huwa tunasema kule kanisani kwetu, tunamkataaga shetani na kazi zake zote. Nyie Karatu mlishaikataa CCM na shughuli zake zote toka mwaka 95. Sasa hivi ma CCM zamani yalikuwa yanaiba uchaguzi, zamani yalikuwa yanaiba kura, siku hizi yanaiba uchaguzi wote. Ndio maana sisi tunataka katiba mpya, na ni lazima mjue noma ya 2030 itakuwa ni noma kubwa ambayo haijawahi kutokea toka dunia iumbwe kwenye nchi hii. Nyie jidanganyeni, CCM kama wanadhani na 2030 na yenyewe watatupeleka kwenye uchaguzi ambao hautakuwa na tume huru ya uchaguzi, wanajidanganya. Kutakuwa kuna noma kubwa mno. Haya majenzi yaliyopo sasa hivi 2030 yatakuwepo maelfu, yaani kutakuwepo na vijana wengi wengi wengi, na hawatakubali. Mimi ni kielelezo cha ushahidi wa namna ambavyo kwenye taifa hili uchaguzi hauwezekani kabisa, hauwezekani kabisa, yaani hamna uchaguzi sasa hivi. Mwaka 2020 mimi niligombea udiwani kata moja inaitwa Berege, iko kule Dodoma. Siku hizi Chadema, zamani walikuwa wanasema CCM ni ya watu wa kaskazini, Chadema ni ya watu wa kaskazini. Sasa hivi Chadema inaleta noma mpaka kwetu Dodoma. Mwaka 2020 mimi niligombea udiwani kata moja inaitwa kata ya Berege. Mpaka saa 12 hivi na dakika 5 vilikuwa vimetangazwa vituo 11 matokeo. Vilikuwa vimetangazwa vituo 12. Mimi nilikuwa nimeshashinda vituo 11 kati ya vituo 12 vilivyotangazwa. Alafu vikawa vimebaki vituo 4 vya pembeni pembeni, matokeo hayajatangazwa. Ma CCM yakawaambia wa jamaa polisi, walipokuja pale kijijini walipiga mabomu mpaka mbwa walihama kijiji. Yaani pale Berege tulikaa miezi miwili, kijiji kizima hakina mbwa kwa mabomu ambayo polisi walipiga. Yaani polisi wanapiga mabomu kuja kupola udiwani. Sasa hapo kuna uchaguzi wa namna hiyo? Ndio maana sisi tunadai katiba mpya na hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi wa namna hiyo. Na kama kuna mtu yeyote anadhani yuko Chadema huko eti anategemea atagombea kupitia Chadema kwa katiba yetu tulionayo, brother, ondoka leo, tafuta chama kingine, nenda huko kwenye vyama vya biashara. Mwaka 2024 mimi napenda kugombea. Yaani uchaguzi wote unaonihusisha na CCM, hata huku kama kuna uchaguzi wowote, siku mkikosa watu niiteni, hata mimi nitakuja kugombea. Mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa nikasema mimi napenda kuyakera ma CCM. Nikasema naenda kugombea mwenyekiti wa kijiji. Rafiki zangu wakawa wananiambia, "Sasa wewe wakili mzima unaenda kugombea mwenyekiti wa kijiji kijijini kwako, mbona unajishusha?" Nikamwambia hapana, maandiko yanasema ili neno litimie kuna jambo ni lazima lifanyike. Nikaenda kugombea mwenyekiti wa kijiji. Haya majamaa ambapo hayana aibu, pamoja na sababu zingine, yakaniambia hujui kusoma na kuandika.
Wangapi mnasema bila ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwenye taifa hili uchaguzi hauwezekani? Karatu wanaosema bila ya tume huru ya uchaguzi na katiba mpya hili taifa halitakuja kufanya uchaguzi milele. Nimeona kaka yangu leo amesogea. Sasa naomba nimalizie kwa kuwapa neno lingine la baba wa taifa. Nyerere CCM wanamchukia sana Nyerere. Sasa na mimi nimegundua hawamtaki. Sasa hivi chochote ninachokizungumza ili wapate kazi sana tukienda nao mahakamani. Kwa sababu unajua majamaa yanapenda sana kusingizia watu kesi. Alafu bwana OCD, hivi OCD na wewe nilikuwa nasikia hapa. Hivi OCD wewe unawaelekezaje Chadema kwa mfano wa Karatu kuhusu sheria na utaratibu? Yaani unawaelekezaje? Sasa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Karatu wakili Valerian pale ni wakili. Mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini mtu wa Karatu wakili. Mwenyekiti wa vijana wa Chadema taifa ni wakili. Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema taifa Tundu Lissu ni wakili. Naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar wakili. Mwanasheria mkuu wa Chadema Dr. Rugemeleza Nshala. Sasa nikisema kitu polisi mtasema huyu dogo anatuvunjia heshima. Shtukeni, acheni. Yaani jambo lote linalohusu sheria msielekeze Chadema. Yaani Chadema sio tu nyie polisi, mwanasheria mkuu wa serikali, si mnamsikia huko msajili wa vyama vya siasa naye anarukaruka. Yaani nyie wa kutuelekeza sheria sisi. Ukurasa wa 20 wa hiyo hotuba ya Nyerere. Nasema hii afu naondoka namwachia kakaangu Lema. Mwalimu Nyerere alisema hivi, utaratibu wa vyama vingi, utaratibu, nataka niwaoneshe tu CCM kwamba wao leo wanajidanganya, wanadhani adui yao ni Chadema. Chadema ni sio adui yenu. Hii vita ambayo Chadema inapigana sio vita yake, ni vita ya wananchi. Nyie kama mnataka kumalizana na Chadema, malizaneni na Watanzania. Mwalimu Nyerere aliwaambia mwaka 90, wao hawakumbuki, hawaelewi, hawasomi, hawafuatilii, sio wana shida gani? Labda ndio ile mbwa akizeeka uwezo wa kunusa unapungua. Utaratibu wa vyama vingi katika mazingira na hali fulani unaweza usiathiri utulivu, unaweza usiathiri amani, utaratibu wa vyama vingi. Lakini tofauti kubwa sana za mapato au za hali ya maisha au hata za matumizi tu au hata za matumaini tu ya maisha mema ya baadaye haziwezi kuzaa utulivu. Lakini narudia, tofauti kubwa sana za mapato au za hali ya maisha au hata za matumaini tu ya maisha mema ya baadaye haziwezi kuzaa utulivu. Mimi siamini, Nyerere huyo sio mimi, anasema mimi siamini hata kidogo kwamba mnaweza kujenga amani na utulivu wa kudumu katika nchi masikini bila kuheshimu misingi ya haki na usawa. CCM wanahubiri amani. Nyerere anawaambia ili kuwepo na utulivu kwenye hilo taifa, hamwezi kujenga misingi ya utulivu kwenye taifa kama kutakuwa na haki na usawa. Na unyang'au kwa uruka yake hauheshimu misingi ya haki na usawa. Huu unyang'au wa kuibia watu uchaguzi kila siku haujengi misingi ya haki na usawa. Hili taifa halitakuja kuwa taifa la amani kama hakutakuwa na haki na usawa. Hili taifa, hii Karatu haitakuja kuwa na amani hata siku moja usipowatendea watu wa Karatu haki na usawa. Kama wewe DC, mkuu wa wilaya ya Karatu, utakuwa ni mtu ambaye unaamua kesi za ardhi badala ya watu kwenda mahakamani kuamua kesi hizo, usitegemee hata siku moja Karatu ikawa ina misingi ya haki na usawa. Mkitaka amani ya taifa hili, tendeni haki na usawa. Asanteni sana Karatu, kunja ngumi sasa tuagane. Sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Lema, unayo yes. OCD sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 15. Huwa wanachukua hizi video baadaye wanasema Tulipitisha muda. Kwa hiyo mimi nimesema hapa hadharani, na siku tukikutana mahakamani mtathibitisha mimi nilitoka hapa saa ngapi. Sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 10. Kunja saa 11 kasoro dakika 15. Kunja ngumi tuagane. Yeah. Ndio kasoro 15. Kunja ngumi tuagane. Saa yangu inasema hivyo. Ukiangalia ya OCD unaweza ukashangaa, nasema sasa hivi ni saa 11 dakika 5. Kunja ngumi tuagane. Peoples! Karatu peoples! Mpeni salamu yule jamaa kwamba Karatu watu ni wengi kama mchanga, yuko Rema, yuko Mahinyila na wewe. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Karatu peoples. Nije kule nyuma tunasikizana? Nije. Tunasikizana kule nyuma? Mapepo akikemewa mtasikia? Ndugu zangu watu wa Karatu, nimeona leo kwa nini kuna